Kiukweli, unajua tukizungumza udhalilishaji, vitendo vya ukatili, sasa hivi tuko katika dunia ya kidijitali. Kwa hiyo kuna maisha mtandaoni. Mimi ni mhanga mkubwa wa vitendo vya udhalilishaji mitandaoni, whether watu wanatengeneza story, watu wanaweka picha wanavyotaka wao, imeweza kutokea habari, ikawa gumzo, kama tunavyojua chipsi chafu mwenyewe ndo mimi.
Haji, katafuteni japo chipsi chafu.
Kwa hiyo lakini nashukuru Mungu akanijalia, baada ya kuelewa na kuona vile vitu, nikaangalia jinsi gani naweza kutumia hii fursa, ikiwa tayari mimi ni mtu ambaye tayari nazungumza sana. Sio tu limekukumba kwamba usikitike, unasikitika, ukimaliza inakuwa kama a teaching moment. Kwa hiyo inakuwa inabidi ile ile unatumia kuwafundisha wengine. Ukisha kupoa unafundisha wengine, kwa sababu sio mimi tu, labda kwangu mimi linakuwa kubwa kutokana na watu wengi wananijua, lakini watu wengi wanapenda kutukana watu. Ukiangalia ma status kila siku watu wanatukanana, na ile pia ni aina ya udhalilishaji.
Ni moja kati ya hatua tumeambiwa ni kuripoti matukio haya katika vituo vya polisi. Kama Sabra, tukio lipi ambalo pengine lilikugusa ambalo unahisi umedhalilishwa na hatua ambazo labda ulizozichukua ambazo una mpango wa kuzichukua kwa wale ambao wanakudhalilisha?
Kiukweli mpaka sasa nashukuru sijafika hatua ya kwenda kuripoti tukio kwenye kituo cha polisi. Mara ya mwisho kama utaona nilipost tu kutoka changamoto ambayo nilikuwa nakumbana naye na aliyekuwa mwenza wangu. Kwa hiyo baada ya kuandika vile, nashukuru yeye mwenyewe akajua kama niko serious, kwa sababu kwa kweli hatua inayofuata ilikuwa ni kwenda kituo cha polisi na kutafuta mwanasheria na kuchukua hatua za kisheria, kwa sababu ilishafika takriban mwaka mzima huyu mtu tayari anaendelea na ujinga na udhalilishaji wa kila aina. Kwa hiyo baada ya pale nashukuru ndo nikaona kwa kweli power ya mtandao ni kubwa sana. Kwa hiyo watu wengi mno walinitafuta, waliotoa mshauri, waliotoa msaada, waliotafuta njia. Na nashukuru, mimi mwenyewe nimezidi kufarijika kuona kwamba kiukweli wengi wametoka kunisimamia na kunisaidia.